Twende kwenye kisa cha Nabii Allah Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwamrisha Nabii Allah Ibrahim amfanye nini? An yadhbaha Ismail, sio? Amtinde Nabii Allah Ismail. Na akatwambia ilikuwa ni ibtila, wa idhibtala Ibrahim. Baadaye mwisho akafunga akanena inna hadha lahuwal balaul mubin. Sasa sikiza mufasiri na wameifasiri vipi hapa albalaul mubin? Wamefasiri an-ni'matu dhahira, ilikuwa ni katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni katika nini? Si tatizo hili kwa Nabii Allah Ibrahim, ilikuwa nini? Ni neema. Kwa nini ilikuwa ni neema? Kwa sababu innamal umuru bikhawatimiha, mambo siku zote huhukumiwa kwa mwisho wake, hayahukumiwi mwanzoni na katikati. Kunaangaliwa. Mfano, vijana wapenda mipira nyinyi siku hizi, mechi ikitezwa mzima inachukua dakika ngapi? 90. Sawa? Umeanza, kuna mifano hii nimewahi kuitoa katika darasa mimi. Dakika ya 5 wakatufunga bao ya kwanza, dakika ya pili wakatufunga bao ya pili. Wanasherehekea ama washerehekei? Tukifika dakika ya 86 tukawakomboa zote mbili, tukawaongeza na ya tatu. Ikipigwa firimbi ya over, anayesherehekea mshindi ni nani? Ha? Ni yule aliyofaulu katika dakika 30 za kwanza ama ni yule aliyofaulu katika dakika 5 za mwisho? Kwa hivyo ushindi ni ule wa mwisho ama ni ule wa mwanzo? Sasa ile kisa cha Nabii Allah Ibrahim ukikiangalia mwanzo na mwisho ni neema ama ni mtihani? Kwa sababu mwisho hakumtinda, aliletewa nini? Kondoo. Na sio tu aliletewa kondoo, akapandishwa cheo, akapata nini? Alitolewa kwenye nubuwa akapekwa kwenye imama. Sio aya tuambia hiyo? Qala inni ja'iluka linnasi imama. Sasa wewe ulikuwa ni nabiyan rasula, sasa tumekuongezea, tumekupa promotion, tumekuongezea na cheo cha ngapi? Cha tatu, tumekupa na imama. Sasa ile ilikuwa ni neema kwa Nabii Allah Ibrahim ama ni msiba? Sasa tutafasiri inna hadha lahu albala'ul mubin, tutafasiri ni mtihani ama ni neema? Sawa jamanini? Kwa hivyo neno mtihani liko wazi? Haliko wazi hivyo.